Asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya nilionayo. Jumatatu tarehe 9 nilipata ajali mbaya sana kwenye bajaji. Nilikuwa natokea Manzese narudi nyumbani kwenye Bungo kwenye mteremko pale. Kwa hiyo daladala ikaja ikagonga bajaji ikabana kwenye nyavu za mwendo kasi. Nyuma kwa kuna gari inakuja spidi ikaja ikagonga tena kwa nyuma ile ile bajaji ikasukuma tukaenda kubanwa kwenye ule wavu wa mwendo kasi. Lakini nachomshukuru Mungu, wenzangu wote walivunjika vunjika, mimi nilitoka nimevunjika kidole hiki hapa na mguuni. Sasa cha kushangaa kila mtu ananiuliza, wewe ulikuwa humu? Niambia eh. Kwani wewe umetokea humu kweli? Niambia eh, mimi nimetokea humu. Tukutafutie vitu vyako. Nikamwambia vitu gani? Wakatafuta wakatafuta, kuna vitu vilikuwa vimeshaharibika, wengine wamevunjika miguu, lakini mimi nimetoka salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na mpaka muda huo sikuelewa hata dereva yukoje, sikuweza kumuona. Niliweza kumuona jirani yangu aliyokuwa kulia kwangu, alivunjika mkono na tunafanya kazi maeneo moja hapo hapo, hajaweza kufika mpaka sasa hivi. Na sina namba yake ya simu, sijajua kama ni mzima au anaendeleaje. Kwa hiyo mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa uzima alionipa. Pia nashukuru Mungu. La pili, namshukuru Mungu familia yangu nayo ilisafiri Jumamosi kuelekea Njombe, pia wanao walifika salama. Namshukuru Mungu. Ninge namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mchungaji akiwa mzima hivi, na yani sifa na utukufu namrudishia Mungu. Najua ni kwa neema tu. Ni Mungu ambaye amepigania. Asante.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu kanisa itika amina yenye afya.
Haleluya. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema ambayo amenipatia mimi na familia yangu. Tunamshukuru Mungu. Cha pili namshukuru Mungu pia nilienda Iringa, kuna maana mamangu amehama pale, kwa ameenda nyumbani. Maana alienda kwa bibi kule akakuta sio nzuri, kwa akaamua tu kana mama yake. Kwa hiyo mimi nikapewa hilo jukumu la kusafirisha vitu kutoka hapa kuelekea kule. Tunamshukuru Mungu tulienda salama, tukarudi salama. Cha tatu, napenda kumshukuru Mungu kwa mara ya kwanza. Sikumbuki ni mwezi gani, ila nilishakuja hapa nikaonana na baba kuhusiana na nyumba. Nikawa nimemuelezea na nilikuwa siko na hali nzuri, lakini baba alinitia moyo akaniuliza kuna kitu gani ambacho wewe una maamuzi nacho. Nikamwambia baba, mimi sitakata tamaa. Nakumbuka nilinunua eneo mwaka 2018 nikafanikiwa kujenga mpaka kufika kwenye linta, lakini sikuweza tena kuendelea. Kuna mambo ambayo yalitokea, kwa hiyo sikuweza tena kuendelea. Lakini nilipokuja kumwambia baba, tukaomba, akaniambia wewe unawaza nini? Nikamwambia mimi hichi nilichokiamua, nataka nitoke nyumbani niende nikapange kule kule karibu na lile eneo ambalo nililonunua, ili nitakapokuwa nikitembea tembea nitapata hasira. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata kule nyumba, nikahamia, nikaendelea. Nikija hapa kuna siku ambayo kuna kitu vilitokea, nikawa yani nikajihisi kama kukata tamaa. Nikasema mbona kuna vitu vingi vinatokea maneno, lakini hiyo siku nilala usiku, Mungu akanionyesha nimepanda kwenye daraja, lakini daraja lenyewe ambalo nilikuwa nimepanda ni bovu. Kila nikikanyaga zile mbao kama zinavunjika nataka kudondoka, lakini Roho wa Mungu akanisia akaniambiaje, usikate tamaa, endelea mbele. Nikaendelea, nikajikuta ghafla nimevuka kwenye lile daraja. Kiukweli napenda nimshukuru Mungu, ile nyumba ambayo nilikuwa nimeijenga nimemaliza. Kwa nimerudi kumshukuru Mungu, na pia ninamshukuru baba.
Na sasa umehamia. Amina.
Ninamshukuru pia na mama na uongozi wote wa kanisa. Bila maombi yenu hata hapa nisingefika. Nadhani si kila mtu atapenda wewe unayoyapitia, wengine watakutia moyo, wengine watakuvunja moyo, lakini mimi nilishai kuongeaga hiki kitu kwamba mimi mpaka nimefika hapa kanisani. Nadhani baba wewe ulikuwa hujui nimefikaje hapa. Nilikuwa nafanya kazi pale saluni, kuna siku ulikuja ukanyoa. Yaani ile siku ndo kama baba alikuwa amekuja kunivua pale.
Amina.
Binafsi najiona niko sehemu salama, sina baba, namuona ni baba yangu, baba mwingine yuko mbinguni. Nina baba zangu, nina mama zangu, ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, ninawapenda.
Na sasa umehamia kwenye ule mji.
Nimehamia.
Amen. Wapendwa, unaweza ukashindwa kuelewa kwa nini analia, lakini alipita kwenye hizo changamoto katikati ya hatua ya ujenzi, amenunua mabati, alafu mtu wa karibu kabisa wa kwenye nyumba yao akauza. Kwa unaweza kuelewa hela ambayo mtu kajichanga ili kuna mahali asogee, alafu narudi nyuma. Lakini Mungu amekuwa mwema. Nikamtia moyo, tukaomba, Mungu amemfanikisha, akapata bati nyingine na sasa yupo kwenye mji wake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemsindikiza huyu kama rafiki yangu, dada yangu, najifunza mambo mengi kwake, biashara, mambo mengi ya uchumi. Ananisaidia, tunashauriana.
Hey, mama mzaa chema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Salamu nilishatoa. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ametenda. Hii ajali haikuanzia kwa mchungaji. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 12, nilikuwa kwenye semina ya Mwakasege. Wakati tumejimimina tuko kwenye maombi, wale watenda kazi sasa kuna watu wanaanguka na mapepo. Basi mimi nilikumbwa, nilijikuta nimeanguka chini hivi chini, alafu nilipiga mgongo haukuvunjika, lakini nilipiga mkono wa kulia kwenye mguu. Nilijisikia nimeumia. Lakini sielewi, kulikuwa na kabinti kamoja kama kimbamba hivi, nilikuwa namuona. Maumivu yapo, lakini kalikuja kakaleta mkono, sijui kaliniinuaje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba ajali hii haikuanza kwa mchungaji, ilianza kwangu. Nilikunywa dawa wiki moja, nikaona maumivu yanazidi, nikaenda hospitali, wakanipiga x-ray, wakasema mguu haukuvunjika, bali sehemu hizi kuna vimfupa vimepasuka pasuka, lakini tutakupa dawa vitaunga. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo pia nilimuona Mungu. Shetani alikuwa anatembea, shetani hakati tamaa. Kwa hivyo nataka kuwajulisha kwamba ajali haikuanzia kwa mchungaji. Jana wameshuhudia wengi kwamba wameanguka, wengi wameumia. Kwa hivyo nimesimama nimshukuru Mungu pamoja na mama mchungaji na wajukuu zangu. Kuna mjukuu wa kwanza, kuna mjukuu wa pili, kuna mjukuu wa tatu. Hayupo wangapi? Hayupo pale Joshua. Kwa hivyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mchungaji. Jana nikatafakari kwamba siku moja wale wenye ukoma, alipoingia hapa nikatafakari wale wenye ukoma walikaa, walipokaa pamoja walikuwa na njaa. Wakasema tukikaa pamoja hapa tutakufa, tukienda kule jeshini tutakufa, lakini niondoke. Jana neno hili lilikuja tu wakati ameingia mchungaji, nikasema amefanya kama wenye ukoma. Alipokuwa akitembea, Mungu alimsikizisha kishindo kikubwa cha gari, cha jeshi, za farasi. Nikamwambia Mungu, fanya hivyo kwa ajili ya mtumishi wako kama ulivyofanya kwa wenye ukoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu, amemponya. Amemponya. Amen. Wanadamu tumezoea kuona kwa macho, lakini Mungu amemponya. Aliyetuma malaika wa mdake pale ni Mungu. Shetani alikusudia mabaya, lakini la Mungu linasimama. Napenda pia kuwashukuru kanisa. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mwanangu huyu wa kwanza, maana tulikuwa watatu.
Tukwa mimi wa kwanza Samueli, akaja Grace, akaja mjukuu wa kwanza, huyu ni mjukuu wangu, akaja Safina, wamekuja na wengine, wako na wengine. Nimesimama hapa nikasema najisikia vizuri, nimenenepa ninapoona wajukuu vichwa hivi, nasema Samueli amezaa kwa machozi. Kwa hivyo huwa nawaombea siku zote, nawaombea mbele za Mungu. Niko mbali lakini nawaombea. Tuko pamoja, endeleeni kubebana, tumikeni. Bwana asifiwe sana. Kila mtu aliposema mhubiri wa asubuhi akasema kila mtu aamue. Usipoamua watu unasafiri, wengine anasema nimepotea njia, anashukia njiani. Naomba usishuke. Mungu akutie nguvu. Pole mchungaji na kuuguza, poleni wazee wa kanisa, poleni mashemasi, poleni kanisa zima na mgeni anayesikia pole. Bwana asifiwe. Mchungaji pole sana. Niseme hongera kwa ushindi.
Amen.
Maana umeshinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Kwa yeye anayekupenda. Tu wana wa Mungu. Mungu akubariki. Tumika utalipwa usipozimia moyo. Mungu awabariki. Sadaka yangu nimetoa kidogo, nilikiuka utaratibu lakini imefika. Mungu ameniangalia. Bwana asifiwe. Amen. Karibu mchungaji. Amen. Katoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Tarehe 30 mwezi uliopita nilipata ajali ya bodaboda. Nilikuwa nimetoka kazini Riverside, nikiwa naelekea kwenye kituo cha bodaboda cha daladala, nikiwa naelekea kwenye kituo cha daladala. Bodaboda alitokea upande nisiofahamu, alifika na kunigonga, na tena nilikuwa natembea tukakutana, ila sio kwa nguvu zangu, ila ni Mwenyezi Mungu kanisaidia.
Amina.
Hiyo siku sikuamini, nilijua nakufa kwa sababu sio kwa ajali ambayo mimi niliipata.
Amina. Mungu ni mwema.
Namshukuru sana Mungu jamani.
Hautakufa na umeshinda.
Nilivyoenda kufanya matibabu nilikuwa siwezi kutembea, ila wakanipangia hospitali ya kwenda kufanya x-ray.
Wakakwambiaje?
Nilienda Bochi. Nilipofika pale, nilipofanywa x-ray, iligundulika mimi ni mzima, sijaumia popote.
Amina.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu au mchungaji wangu Samuel kuona amesimama tena madhabahuni. Kwa kweli ninamtukuza sana Mungu. Pia ninamshukuru Mungu siku ya juzi nami nilikuwa nimeondoka mahali hapa kwenye maombi, nikaelekea nyumbani kama muda wa saa 3. Nimefika nikala, nikasema nikajimwagie maji. Nimeingia bafuni, nilikula mweleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliangukia goti. Nikajiinua pale, nikatoka kwa wenzangu, wenzangu walikuwa wamekaa sebuleni. Nikamwambia jamani mwenzenu nimeanguka, wakafikiri tu ni utani. Basi kuna huyo mdogo wangu Mama Pati akanichua mguu, nikalala. Nikasema majibu yote nitayapata asubuhi. Muda wa kama wa saa 11 hivi nikakuta siwezi kuinua mguu kwenda mbele wala kurudi nyuma. Nikasema ni nini? Maana wakati nimedondoka mguu ulilia ka. Nikasema hapa nisikae, huenda nimevunjika. Ngoja nikampigia mzee wa kanisa Mama Sanga, nikamwambia pale hospitalini kwenu mnapiga x-ray? Akaniambia with why. Namshukuru mume wangu aliondoka pamoja na mimi mpaka kwenda kule Mnazi Mmoja. Kufika pale yani siwezi hata kuinuka kwenda kwa daktari siwezi. Basi nikaingia nikapiga x-ray, wakaniambia mguu haujavunjika wala haujateguka. Kwa kweli nilimtukuza sana Mungu.
Ninasema asante sana kwa Mungu. Manake mambo yote yani nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nimejipangia, nikasema haya mambo yote sasa yamesimama. Lakini namshukuru Mungu, kufika jioni karudi nyumbani, kufika jioni na bibi alikuja nyumbani kuniona. Tukapandisha wote ngazi. Nikasema mama ni mzima na kesho naenda kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Mbarikiwe sana mnapoomba, mnaomba kwa ajili ya watu wote, na Mungu awabariki sana. Asante.
Amina. Ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Baba mwema, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja kukushukuru. Nami ninawabariki kwa ajili ya shukurani hizi ambazo wamezileta kwako. Naomba uzipokee, utukufu kurudie wewe. Amen. Barikiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana. Naomba uchukue Biblia yako, kuna mwendelezo. Jumapili ya tarehe 1, Jumapili ya tarehe 1 tulikuwa na ibada ya tofauti sana mahali hapa. Wangapi walikuwepo na wanakumbuka? Hebu mpigie Yesu kwa ajili ya lile tukio. Hebu changamka, changamka. Ukiwa humu kwenye nyumba ya Mungu ni changamka. So Biblia inaeleza unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, jambo kubwa unalotakiwa kulifahamu ni lazima uwe na imani huyu Mungu uliyemuijia ni nani. Na imani ni kuwa na uhakika. Kwa huwezi kujenga hiyo picha ya kuwa na uhakika na Mungu akaona una imani kama umeingia na wewe umekaa tu. Mwenye imani huwa anafurahi anapokuja nyumbani kwa Baba. Hebu mshangilie Yesu. Hiyo bado. Katika jambo ambalo ninatamani nikuwekee mkazo kwenye maisha yako kulielewa, penda sana mafundisho ya kimungu, kwa sababu yatakusaidia kuwa na ufahamu. Ustawi na mafanikio ya mwanadamu yanategemea sana ufahamu juu ya kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa mfano tu, unataka kuanzisha biashara labda ya mitumba, tunaenda vizuri, na haujaamua kujifunza kutafuta ufahamu kwenye eneo hilo, ili mradi umeona kuna mtu anafanya, basi na unataka kufanya. Usipoamua kufanya utafiti, maana yake kujifunza wale hasara wanayoipata, faida wanayoipata, ni msimu gani hili soko huwa linaleta faida na ni wapi pa kuuza, itakula kwako. Tunaenda pamoja. Wewe nenda kanunue masweta uyalete Dar es Salaam, itakula kwako. Lakini ukiyapeleka Njombe huko hayanalipa. Kwa kila kitu lazima utafute ufahamu wake, ndipo unapoweza kufanikiwa. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanaeleza kwenye Ayubu, yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijia. Kumjua Mungu maana yake ni kumfahamu sana huyo Mungu ambaye umemtegemea. Haleluya. Jambo ambalo nataka ulifahamu, mwezi huu tarehe 1 tulikuwa na ibada moja ya kipekee, na niliongea kwa upana kiasi, na tuliingia kwenye maombi ya lile tendo, na ninataka nirudie kwa sababu kuna kitu ninakiendeleza. Katika hatua za maisha yako hapa duniani zimegawanywa kwenye vipindi tofauti tofauti, na kila kipindi kilichobeba hatua ya maisha yako ina mapito yake, ina namna yake ya kuishi, ina mifumo yake, lakini ina aina ya watu wake. Kila kipindi kina aina ya watu. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma darasa la kwanza mwaka jana, mwaka huu atakuwa darasa la ngapi? Nahitaji nisikie sauti zenu. Mwaka huu atakuwa darasa la ngapi? Na yule aliyekuwa la pili mwaka jana, mwaka huu atakuwa la ngapi?
Unafikiri atakuwa na mwalimu yule yule? Naam. Kwa nini sasa? Kwa nini mwalimu anabadilika wakati huyu kaingia mwaka wa darasa jingine? Kwa nini? Naam. Kapanda darasa. Kwa hiyo kama kapanda, kwa anakuja na mwalimu ambaye analingana na masomo ya darasa hilo. Kwa ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Yaani kama huwezi kujiona kwa sababu unaishi mazingira yale yale, unakaa na watu wale wale, usifikiri na katika roho mambo ni yale yale. Ukijua hiyo siri, kuna vitu hata nje vinabadilika. Mwenye dhamana ya kubadili maisha yake ni wewe. Lakini ni kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi ya kupata ufahamu. Mahubiri kama mahubiri peke yake huwa yana sehemu yanafaa, lakini hayatoshi kumbadilishia mtu maisha. Yule anayemtegemea Mungu kuona faida ndani ya wokovu hayatoshi, ila fundisho ndilo linalo kusaidia. Bwana asifiwe. Tulikuwa na kitu ambacho kinaitwa msimu wa kuingia Jordan, na nilifundisha nikasema kuna misimu mikubwa mitatu, yani kuna nyakati tatu kubwa kwenye hatua za maisha ya mtu, na kuna mifano kadha wa kadha, siwezi kuirudia kwenye Biblia, lakini nilieleza. Kwa mfano, tunamuona Mfalme Daudi katika hatua za maisha yake mpaka Mungu anamthibitisha kuwa mtawala hadi anakufa. Tunaona Daudi aliweza kutiwa mafuta mara tatu, mara tatu. Kwa nini alitiwa mafuta mara tatu? So yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya kifalme. Maana yake mafuta kazi yake ni kumtawadha mtu. Naeleweka neno kumtawadha? Kumthibitisha mtu kwamba huyu ndiye aliyechaguliwa kusimamia hilo eneo. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwenye hatua zetu, yako mabadiliko ya nyakati na kuna mambo ambayo huwa yanabadilika. Nikawaeleza safari ya wana wa Israeli, na wao walipita katika misimu mikubwa tofauti mitatu. Msimu wa kwanza, kwa mtu anayesoma Biblia utanielewa, ni pale walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Na msimu ule Mungu aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu. Ukaisha. Ukaja msimu wa pili ambao tunaona walipolalamika Mungu aliwatandika kwa kuwaletea nyoka za moto. Na wenyewe tukauona kwenye Hesabu sura ya 21. Msimu wa tatu tunauona walipofika kwenye eneo linaitwa mto Yordan. Msema mto Yordan. Kuanzia pale walipovuka, huwaoni tena wana wa Israeli wakiishi kwa kutegemea miujiza. Safari yao walikuwa hawa watu wanatembea, Mungu anawalisha. Walikuwa hawalimi, hawafanyi biashara, wao walikuwa ni kutembea tu siku zote, usiku na mchana, miaka 40. Lakini viatu walivyovaa havijawahi kuchakaa, nguo walizovaa hazijawahi kuchakaa. Mungu aliwatunza siku zote miaka 40. Hawakulima lakini walikula. Mungu aliwalisha mana. Walitamani nyama, Mungu aliwalisha. Baada ya kuvuka Yordani tu, ile miujiza ilikata pale pale. Chapie Yesu makofi. Kwa lugha nyingine, walikuwa wameingia katika msimu mwingine na kuanza kuishi maisha mengine na kuanza hatua mpya kwenye maisha yao. Kwa leo nimekuja kukuonyesha lile tendo ambalo tulilifanya Jumapili, muendelezo wake huwa ni upi? Haleluya, haleluya, haleluya. So Jumapili ile niliongea sana na nafikiri watu mlinielewa. So hata tulivyopita nguvu ya Mungu mliona, sihitaji kuongea. Kwa leo kuna hatua ya muendelezo kwenye lile jambo. Nina mambo mawili lakini nitaliongea jambo moja kwa upana. Jambo ambalo ninataka tulione ni ile Yoshua sura ya 3.
Nitaomba aliyeipata hiyo haraka haraka nisome kuanzia ule mstari wa pili na wa tatu. Pointi yangu iko mstari wa tatu. Basi hebu kila mtu sema maneno haya. Sema, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Na kulifuata. Mstari wa 4 anasema, lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake, msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Ninachotaka nikiongelee ni kitu kinachoitwa agano la Mungu na wewe kwenye hatima yako. Andika hilo. Agano na Mungu na wewe kwenye hatima yako, au agano lililobeba hatima ya maisha yako. The destiny of the covenant of destiny. Kuna kitu ambacho nataka nikiongee kwa upana sana. Nataka niyarudie maneno haya. Fuatana na mimi mistari hii. Sema, wakawaamuru watu wote wakasema. Sema, tutakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wetu na makuhani Walawi ambao ni wachungaji wakilichukua, ndipo tutakapoondoka hapo. Anasema nini? Ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Pointi ninayotaka uione, Mungu hakuwaambia mtawafuata wale wachungaji. Tunaenda vizuri? Ambao wanawavusha. Hapa tusitake kupindisha. Mungu anaweka mkazo, mtakapoliona sanduku la agano. Labda mmezoea kuelewa kwa mifano. Ninaomba waje watu wanne hapa vijana. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Afu ninaomba na watu wengine kama watatu wanne waje haraka haraka, kimbieni. Hawa wanne sasa nataka nitoe mfano. Bebeni ile meza ile ya kuhubiria, sijui hiyo. Hiyo ibebeni. Wawili wataishika nyuma, wawili mbele. Muibebe sasa juu juu kwenye mabega yenu. Alafu nyie muwe nyuma ya hawa. Sasa ninachotaka ukione ni hiki. Hawa ndio wanaitwa makuhani. Tunaenda vizuri? Maana yake wachungaji. Kile walichokibeba ndicho kinaitwa sanduku la agano. Sasa Mungu anawapa maelekezo wale walio nyuma ya hawa waliobeba hili sanduku. Anasema mtakapoliona sanduku la agano linaenda mbele yenu, sio mtakapowaona wabebaji. Mtakapoliona, maana yake target ya Mungu, akili yao na concentration yao iwe juu ya kile kilichobebwa. Tunaenda vizuri? Ndivyo anavyosema, mtakapoliona sanduku la agano limepita mbele yenu na ninyi mlifuate. Lakini hilo halina miguu kujipeleka lenyewe. Hili limebebwa na watu maalumu ambao Mungu amewaita katika huduma ya uchungaji, wanaitwa makuhani. Okay, nyie sasa anzeni kwenda. Hawa wanaenda wanalifuata hili. Tunaenda vizuri? Mnaona hichi kitu? Hawa hawana time na hawa wabebaji, hawa wana time na kile. Maana yake ni nini jambo hili? Biblia ni maisha halisi ya kila siku. Yaani hatua za maisha yako zimefungwa hapa. Na niliongea ile siku nikasema, ukiweza kuisoma vizuri Biblia, Especially maisha ya wana wa Israeli tangu wakiwa Misri. Mungu anaenda kuwachukua Misri, Mungu anatembea nao jangwani hadi wanaingia Kanani. Utajiona wewe maisha yako yote yamefungwa hapo. Tunaenda pamoja. Sasa hili sanduku ambalo Mungu anazungumza, mtakapoliona sanduku la agano limechukuliwa na kwenda mbele yenu, ndipo mlifuate. Kulikuwa na kitu gani? Leo mimi na wewe tunapoongelea sanduku la agano, hatuhitaji leo kuwa na liboksi ambalo ndani yake kuna fimbo ya Haruni. Hatuhitaji leo kuwa na lile liboksi ambalo ndani yake kuna lile kopo kumewekwa ile mikate ya mana ya muonyesho. Hatuhitaji lile boksi ambalo ndani yake kuna vile vibao viwili vya Musa ambavyo vilikuwa na sheria. Leo mimi na wewe tunaposoma hii habari, maanake sisi tuliookoka hatuisomi Biblia kama hadithi. Wengine huko wana hadithi. Mmenielewa? Mnanielewa? Wengine wana nini? Wana simulizi. Sisi hatuna simulizi. Sisi tuna kitu kinaitwa kweli. Hebu mchapie Yesu makofi. Narudia, wengine wana vitabu vya hadithi, lakini kwa Mungu wetu hatuna hadithi. Hadithi inaweza ikaja hata ya kusadikika tu, lakini huku tuna kitu kinaitwa kweli. Na maandiko yanasema mtaijua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sisi hatuna hadithi. Kwa usisome Biblia kama kitabu cha hadithi. Soma Biblia kama kioo cha kuona hatua za maisha yako ya kila siku na ya baadaye. Tunaenda vizuri. Ukijenga imani hiyo utaona vitu vingi. Sasa hili sanduku Mungu alilokuwa anaongea maana yake ni nini? Naomba unisikie. Wekeni. Nafikiri mmewaona hao watu wa mifano, eh? Kwa nikiwa nazungumza mtaelewa. Mbarikiwe, wapigieni makofi. Makuhani Walawi. Maana yake ni nini? Kuna kitu naomba kwanza ukiandike alafu nitakueleza. Kila hatua kubwa inayobeba mabadiliko ya kimaisha, kila hatua kubwa inayobeba mabadiliko ya kimaisha na mifumo, kila hatua kubwa inayobeba mabadiliko ya kimaisha na mifumo, koma, huwa inatendeka kwa utaratibu wa kuhusisha agano. Huwa inatendeka au inafanyika kwa utaratibu wa kuhusisha agano. Yaani Mungu anapotaka kufanya jambo lake kwenye maisha yako, kanuni za ulimwengu wa roho zinamlazimisha kwanza kutengeneza kitu kinachoitwa agano. Maana yake kuwe na kitu kinaitwa mkataba au mapatano. Mungu wetu anaitwa Mungu wa maagano. Agano maana yake ni mapatano yanayohusisha pande zaidi ya moja juu ya jambo fulani. Ni kama wanandoa wanapofunga ndoa kati ya mtu mume na mtu mke, wanapokuja mbele na kutamkiana vile viapo, maana yake kile ndio kinaitwa agano. Tunaenda pamoja. Kuna maneno huwa wanatamka, nitaishi na wewe, nitakuwa na wewe katika hali zote, kwenye majira yote, katika udhaifu, katika uzima, katika utajiri, katika umaskini. Sijajua hawa wengine wamepata wapi hayo kusema kile kiapo ni kukiri tu katika utajiri. Lakini maisha ya mwanadamu kama ilivyo shilingi na pande mbili. Mpendwa, maisha yako yana sehemu mbili. Kuna sehemu njema, kuna sehemu ngumu. Na ile ngumu na yenyewe ina Mungu kwa sababu ina fundisho ndani yake. Tunaenda vizuri. Hakunaga heshima ya kimungu inayokuja kwako kabla haujapita mahali pa aibu kwanza. Hakunaga utukufu unaokuja kama haujapita mahali pa kulia kwanza. Hakuna. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ndio maana anasema wapandao kwa machozi Watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Hiyo ni principle ya Mungu. Sasa jambo ambalo ninataka ulifahamu, hatua yoyote kubwa inayobeba mabadiliko ya jambo lolote kimaisha au kimifumo, Mungu au mashetani yanapotaka kuingilia jambo hilo ambalo linabeba mabadiliko mapya, lazima yakae katika mpangilio unaitwa wa kimapatano au kimkataba au kiagano. Nikisema neno agano maana yake ni mapatano. Tunaenda vizuri? Kwa hiyo wakati Mungu anawaambia huko Yordani ambako tunavuka, kitu kikubwa ambacho mnatakiwa nyie mkiangalie, msihangaike sana kuangalia yale maji mtapitaje. Msihangaike sana kuangalia hawa ambao wamelibeba wanatembeaje, wanakanyagia wapi. Msihangaike sana kuwaza huko Kanani mnakoenda, mmesikia kwamba kuna majitu, mmesikia sijui kuna watu wanaitwa Waamori, Wayebusi, mmesikia kuna majitu makubwa huko. Hiyo isiwasumbue. Kinachotakiwa hatua zenu zote kuanzia hapa, muhakikishe macho yenu yanaliangalia hilo sanduku la agano. Tunaenda vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu huwa anafanya jambo la namna hiyo? Mungu wetu ni Mungu anayeishi kwa utaratibu. Utaratibu wake unamlazimisha kuwa na kitu kinaitwa commitment. Sijui ni commitment Kiswahili ni nini? Kujidhatiti, eh? Yaani Mungu wetu anapotaka kufanya kitu kwenye maisha yako, kwa mfano Mungu umemuomba kwamba ninaomba unisaidie nitoke ngazi moja ya kielimu niende daraja jingine, na nikimaliza hapo niwe mtu fulani, au ninaomba unisaidie katika eneo la uchumi kwenye biashara yangu. Tunaenda vizuri? Ngoja nikusaidie leo. Swala sio tu kumuomba Mungu, ninaomba univushe katika uchumi. Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike kwako, kuna kitu ambacho inabidi uingie na Mungu, kitu kinaitwa mkataba. Naomba unisikie wapendwa, Mungu wetu kwenye protokoli zake anaitwa Mungu anayeshika maagano, yaani Mungu anayeishi kimikataba. Tunaenda vizuri? Ndivyo ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 23, Sulemani anamwambia wewe ni Mungu ushikae maagano na rehema. Kwa mimi leo nimetawazwa kuwa mfalme, sio kwa sababu mimi nilipiga kampeni ya kutaka niwe hapa, ila kuna agano ambalo, kuna mkataba uliwahi kuingia na baba yangu aliyenizaa anaitwa Daudi. Ule mkataba ulioingia na Daudi ndio ulikuwa unadai muendelezo wa mtu atakayerithi hii nafasi. Tunaenda vizuri? Kwa huyu anajaribu kumwambia Mungu, kilichonifanya mimi niwe hapa leo ni kile ambacho wewe uliwahi kupatanaga na baba yangu, ni kile ambacho uliwahi kuingia mkataba na baba yangu. Na kwa sababu hiyo kuna mtu mwingine alikuwa anataka kuichukua ile nafasi. Kwa wasomaji wa Biblia utaelewa ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Kuna mtu mwingine mtoto wa Daudi ambaye alikuwa anaitwa Adonia. Alikuwa anataka kuchukua ile nafasi. Lakini Sulemani alikuwa bado mdogo tu. Hata kupigana hawezi, hata kujieleza hawezi. Ila kuna mtu ambaye alikuwa shahidi wakati Daudi anapatana lile agano na Mungu kwamba mtoto ambaye atairithi ile nafasi anaitwa Suleiman. Tunaenda vizuri? Lile agano likawashurutisha watu. Kuna nabii alikuwa anaitwa Gadi, akasumbuliwa na Mungu kusemeshwa, nenda kwa Daudi, hakikisha hii nafasi ni ya Suleiman. Sasa Faida ni hii kwamba unapoingia agano fulani na Mungu, let's say ni agano labda la biashara, tunaenda vizuri, maana yake unamhusisha Mungu na wewe kwenye ile biashara, kwamba kuna kuwa na makubaliano kwamba hii biashara Mungu sitaki nifanye kwa hasara moja, lakini ninahitaji kila baada ya vipindi fulani ifike kwenye ngazi hii. Tunaenda vizuri? Na kila ninachokipata kwenye hii biashara nitakuwa mwaminifu kukuletea sehemu ya 10. Yale unayoongea Mungu naye ameita mbale malaika zake na wale wazee wanaandika. Si mkataba, mna sign contract. Tunaenda vizuri? Unaponifanikisha mimi na mimi nitakuwa naleta hiki. Lakini kila nitakapokuwa ninasikia kuna fursa ya injili mahali, Mungu nitakutolea sehemu hii kwenye hii baraka unayonipa. Na hili ni agano langu ninafunga na wewe. Leo tarehe fulani, mwezi huu, saa hii, unadondoka na saini yako. Yaani unachukua kabisa karatasi unaandika. Mimi namwandikiaga Yesu barua ati. Mimi mnaelewa ninachozungumza? Alafu unachukua na sadaka yako unaiambatanisha. Alafu unaenda kuitoa madhabahuni. Alafu unamwambia Yesu, nimekuja kukamilisha agano mimi na wewe tulilolifanya. Okay, hiki ninachokiongea kipo kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5. Hebu isome. Halo, naeleweka? Unajua ukisoma ile habari ya agano la kale mtu anaweza asielewe. Yaani mimi tu nataka nikupeleke kwenye uhalisia kwa sababu unaishi maisha ya kumtegemea Yesu. Wote tulio hapa hatuendi kwa waganga, si ndio? Sasa lazima tupeane maarifa. Tutatumiaje neema ya huu wokovu tulio nao kutupa faida? So Mungu wetu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida. Kwa tunatamani tuone faida ndani ya wokovu. Sio tunakuja hapa tunajishandalaizi, tunalia raka kaka, tunanena kwa lugha alafu hali ni ile ile. Tunaenda vizuri? Okay, soma ile Zaburi.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Naam.
Nikusanyeni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Angalia maneno. Anayeongea huyo ni nani kanisa? Wote nijibu. Anayeongea ni nani? Wapendwa, anaongea na wewe, anayeongea ni nani? Nina muda mchache hapa. Anaongea maneno gani? Anasema nikusanyieni wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wanaomwabudu Mungu kama wewe. Tunaenda vizuri?
Amen.
Anasema waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwa lugha nyingine, kuna majira Mungu huwa anawatafuta, sio tu wachaji Mungu. So kama wacha Mungu wako wengi, lakini hapo katofautisha. Kuna majira Mungu anawatafuta wachaji waliowahi kuingia agano na yeye. Na agano maana yake ni makubaliano yanayokuwa kimkakati na malengo fulani. Agano lolote linakuwa na malengo. Tunaenda vizuri?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agano ni patano linalohusisha pande mbili. Andika usiyejua. Agano ni patano linalohusisha pande mbili, na ndani yake linakuwa lina kiapo cha hawa wote wawili waliopatana. Nguvu ya agano huwa ni kwenye kiapo. Haleluya. Na linakuwa linafungwa na sheria za ulimwengu wa roho. Maana yake linakaa kisheria. Na linakuwa limefungwa kwa njia ya dhabihu au sadaka, haswa damu. Leo tuna ile damu ya Yesu. Kwa tuhitaji hapa tuchinje kuku. Kuna muhuni mmoja alisema damu ya Yesu inaishia tu kusafisha dhambi.
Mwenda wazimu yule. Lakini Biblia iko wazi inasema alichinjwa akatununua. Tunaenda vizuri? Na alivyotununua akatufanya kuwa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi. Maana yake ile damu ya Yesu huwa kazi yake pia ni kutuposition kwenye zile nafasi za kikuhani na kifalme, maana yake za kiutawala. Sasa huwezi kuwa mtawala kama hauna kigango unachotawala. Tunaenda vizuri? Na baraka ya kwanza ambayo Mungu huwa anaiachilia kwa watu ni ufahamu wa kumjua Mungu wa kweli, maana yake kupata ukombozi katika Kristo. Baada ya hapo Mungu huwa anachofuata ni kukumilikisha ardhi. Mbona unielewi? Yaani kama uko Dar es Salaam na bado hauna ardhi, nakwambia mwaka huu hautamalizika wewe. Kwa kuwa huwa unakosa kuwa na mamlaka ya kiroho kwenye mji huo. Ukikosa kuwa na ardhi, unakosa kuwa na sauti ya kiroho kwenye hilo eneo, kwenye huo mkoa. Unaonekana wewe ni mpitaji, mpangaji. Mnanisikia? Ngoja niongee maneno magumu upate hasira, ili uanze kuweka kibubu uchange kidogo kidogo. Kwa sababu kununua ardhi na kujenga sio utajiri, ila ni akili nzuri. Sema akili nzuri. Akili nzuri. Meshakuta kuna mtu ana pesa, anabadili apartment tu, leo Masaki, kesho Mikocheni, kesho Oysterbay, na analipa in term of dollar. Unamwambia wewe kwa nini usijenge? Anasema unafikiri kujenga mchezo? Nikaona huyu ana akili kabisa. Kwa mwezi unalipa bei gani? 1,200,000. Hela zote hizo. Kwa nini usingejenga? Anasema wewe acha bwana. Sifikiri mchezo, ngoja tutembee kwenye magari tu. Kujenga kibarua. Nikaja nikakutana na mtu mwingine ambaye hela yake ni ya kudunduliza. Alafu ananiambia mchungaji, naomba ukaweke wakfu sehemu ninajenga. Nikakuta amejenga kanyumba kazuri. Nikasema kumbe kujenga sio utajiri, ni akili. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia hii ya sadaka, kwa lugha nyingine, Mungu anapokuwa anakupeleka katika viwango vya maisha mapya. Nilikwambia Yordani maana yake ni msimu wa maisha mengine ambayo yamebeba baraka za utimilifu wa Mungu. So baada ya kuvuka Yordani ndio waliingia Kanani. Tunaenda pamoja. Na uone wana wa Israeli wakiwa wana safari nyingine. Safari yao na Mungu ilikuwa kuwatoa Misri kuwapeleka wapi? Kanani. Kwa hiyo Kanani ndio ilikuwa nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakupeleka pale, kwa lugha nyingine Mungu huwa ana kitu kinaitwa agano kati ya yeye na wewe aliyekuingiza pale. Na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia mnapoingia pale, ninatamani nyie mliangalie ili agano langu. Ili sanduku la agano lilikuwa linawakilisha agano Mungu alilofanya na wana wa Israeli. Hiyo ndio tafsiri yake. Andika hiyo point. Sanduku la agano lilikuwa linawakilisha agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli. Lipi? La kuwatoa nchi ya utumwa na kuwapa nchi ya maziwa na asali. Na agano lile maana yake lilikuwa ni agano lililobeba ahadi. Kwa hiyo Mungu anapokuambia liangalie ili sanduku la agano, kwa tafsiri nyingine Mungu anajaribu kukusemesha nini? Mungu anajaribu kukwambia angalia ahadi zangu ambazo mimi nimekupa kwenye maisha yako. Usiangalie vilivyokuzunguka, angalia ahadi zangu. Ngoja nikusaidie. Hiki ndicho nataka nizungumze. Sijajua hapa niongee na lugha gani. Kuna mtu unaanza kunipata pata. Kama kuna mtu unanipata na kuja kuja kidogo. Nachozungumza ni hiki. Hatua hii ambayo mimi na wewe saizi tumefika, Roho Mtakatifu au Yesu, kuna agano alilifanya pale msalabani linaitwa agano jipya. Tunaenda vizuri?
Na ukisoma ile Waebrania 8 ule mstari wa 6, Biblia inasema agano hilo ni agano lililobeba ahadi zilizo bora. Kwa hiyo kuwepo kwa agano Yesu alilolifanya ni kitu kimoja, lakini kulifanya lile agano liwe aktivu kwako, liwe halisi kwenye maisha yako ya kila siku. Huu ndio mchakato ninaokufundisha. Narudia, neema imefunuliwa kwa watu, lakini si kila mtu ameokoka. Yaani neema ipo, tunaenda vizuri, lakini tunavyoongea dunia yote wameokoka, neema haijafunuliwa. Tunaenda vizuri? Manake neema huwa inaleta kitu, lakini imani ndio inayokufanya upokee kilicholetwa na neema. Tunaenda vizuri? Kwa neema inaweza ikawepo. Neema ni kama umeenda sabuni umewekewa, umeenda bafuni umewekewa sabuni, lakini kama hujui kuitumia ile sabuni itakula kwako. Haleluya, haleluya. Na rafiki yangu mmoja tuliwahi kulala naye tukiwa Tunduma kule nafanya kazi, tulala naye Mbeya. Yule rafiki yangu alikuwa ametoka Sumbawanga ndani ndani. Sasa tulikuwa tumeenda Mbeya tukalala loji moja nzuri. Basi nikaonyeshwa chumba chake. Sasa muda wa kuoga akaniambia, huku mimi mbona hawajaniwekea ndoo ya kuoga? Kuna lile jakuzi lile. Alafu kuna ile sabuni ya maji ambayo unaimwagia mule, kwa hiyo unazama mule. Nikamwambia ndugu yangu, ndoo humu. Anasema na sabuni ya kipande sioni. Bwana asifiwe. Kwa yule jamaa kaingia, alichofanya yeye akafungua maji kwenye bomba akanawa matongotongo. Namuuliza, wewe umeoga? Ambia, mule hata ndoo sijaona na sabuni yenyewe sijaona. Kabidi niende nimfungulie yale maji nijaze nimwekee na ile povu. Nikamwambia dumbukia humu, jisugue humu sasa. Alafu haya unayaflash unayaweka safi. Alivyotoka akasema, aise leo nimetakata. Kumbe maji ya kwenye kindoo hayatoshi kabisa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwepo, ila kutokujua namna ya kukitumia. Tunaenda vizuri. Mnanielewa wapendwa? Kwa nipo kukufundisha. Yesu amefanya agano jipya. Tunaenda vizuri. Na lile tendo ambalo aliniruhusu mimi la kukupitisha, kukuvusha Yordani, maanake mbele yako Mungu kuna agano lake ambalo anakutazamisha. Lile agano ni nini? Lile agano maana yake ni ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako kwenye maisha ambayo yako mbele. Kwa kinachotakiwa ili zile ahadi zianze kuwa za kwako, sio zimekaa kimaandishi. Yaani zile ahadi ni kama una M-Pesa kwenye simu. Sasa mimi ninakufundisha namna ya kwenda kwenye kibanda kuitoa sasa uitumie ili ziwe za kwako. Kuna hatua ambayo unatakiwa kuelewa. Jambo la kwanza unaotakiwa kuelewa ni hili: Mungu anapokuvusha hatua ya Yordan, jambo kubwa anataka uangalie agano lake na wewe kwenye huo msimu mpya. Andika hiyo pointi. Hilo ni kitu cha kwanza. Jambo la pili, anataka uijenge imani ya matendo kwamba mimi sio yule yule kwenye eneo lile lile. Mimi sio nani? Sio yule yule kwenye eneo lile lile. Shida, kuna vitu vingi mnafanyiwa na Mungu, alafu kwa kutokuwa na ile imani, kwa sababu nje ya mazingira ni yale yale, kwa unajiona ni wewe yule yule. Kwa kuna vitu vinashindwa kuunganika kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ili vikuletee mabadiliko ya nje. Ni wewe ndiye unayebadilisha ile hali ya rohoni kuja nje. Kwa wewe kujenga imani, picha kwamba pamoja na nje kwamba ninaishi kibanda cha mkaa, lakini kwa kweli mimi siko hapa kiroho, kuna mahali nimeenda. Hilo ni jambo kubwa la pili.
Jambo la tatu ambalo ni la muhimu, Roho wa Mungu hapa nimekuja kukupa maelekezo analolitamani ifike hatua wewe binafsi umwambie Baba asante, kwa maana mimi siko pale nilipokuwa. Ninaamini nimekwisha kwenda ng'ambo ya pili na ninakuja kwako ili kuweza kufanya agano, sio tu kufanya agano, kuweza kulisababisha agano lililobeba ahadi zangu kufunguka kwangu. Andika hiyo point. Kufanya agano lililobeba ahadi zangu. Sema haya maneno, sema kufanya agano lililobeba ahadi zangu liwe wazi kwangu. Maana yake lifunguke kwako. Sanduku la agano maana yake Mungu anawaambia huko mnakoenda, angalieni ahadi zangu nilizowapa ni zipi. Kwa hiyo utendaji wa Mungu siku zote kwenye maisha ya mwanadamu umekaa katika kitu kinaitwa agano au mkataba. Mungu au shetani. Unapoenda kwa shetani unataka utajiri, lazima uingizwe kwenye mkataba. Hao hamjawahi kusikia? Nilikuwa namsikia mtu mmoja alikuwa anazungumza kitu fulani, niliangalia kwenye clip niliogopa sana. Kuna mwana mmoja, bahati nzuri yule mtu namfahamu, ni rafiki yangu, tulisoma naye Olevo Lutengano. Yuko posta pale, ni shushaini wa viatu miaka mingi pale Garden Avenue opposite na ile PPF Tower. Kuna mtu anakujaga pale, anakuja na magari ya kifahari, anapaki pale, alafu anaenda anang'alisha viatu, na akitoa 10,000 achukui change. Na yule rafiki yangu akawa anamuuliza, wewe mbona unakuja hapa unaweza ukakaa saa zima hata gari uzimi? Anasema nikizima nikiingia ndani joto, kwa hiyo mimi nataka muda wote niwe nakula AC tu mle ndani. Akasema aisee, basi mimi nipe hata shilingi 100,000 niongeze mtaji. Jamaa akaenda kwenye gari akachomoa 500,000 akasema hii hapa. Siku nyingine bwana na shida fulani nahitaji kama unisaidie uniazime shilingi 100,000. Jamaa akamtia milioni. Jamaa akamwambia bwana, hebu na mimi nielekeze dili basi ndugu yangu. Akamwambia ninatamani maisha yako haya, ninakutamani. Alafu akaanza kulia. Yaani yule mwenye hela akaanza kulia. Akamwambia ninatamani haya maisha yako kwa sababu hayana stress yoyote, hayana hofu yoyote. Siku ukisema uingie kwenye maisha yangu, nafikiri wewe unaweza ukafa hata masaa 24 yafiki. Akasema tusitishane bwana, mimi nimetoka kwetu huko Mbeya Kyela, nimekuja kutafuta maisha mjini bwana, nimepambana kweli ndugu yangu, hebu nisaidie tuonyeshane dili. Siku akamwambia twende kwenye gari. Akamwambia ingia. Kwanza kabla hajaingia kwenye gari akampa maji yake. Akamwambia nawa usoni. Akanawa. Akamwambia nawa tena mara mbili. Akanawa. Akamwambia nawa mara tatu. Akanawa. Afu akamwambia ingia kwenye gari. Jamaa alivyoingia alikuta joka kubwa mle ndani. Alafu linatema damu tu. Alafu upande wa siti ya nyuma akaona mtoto. Anamuuliza huyu mtoto ni? Anasema huyu ndiye mwanangu wa pekee, Ndondocha. Akatoa fomu akamwambia, si umesema unataka hii dili? Jaza hii. Alafu usiku nikupeleke mahali. Akasema kaka, naomba unisamee nishushe tu. Naomba unishushe tu. Naomba unishushe, naomba. Alivyoshuka pale alikuwa akimuona yule jamaa hata salamu. Anamwambia mbona unaniogopa? Anasema kama kukungalishia na kungalishia bure tu. Maana yake kila hatua iwe kwa Mungu au kwa shetani kubwa inayobeba mabadiliko ya maisha yako lazima ikae kimkataba. Tunaenda vizuri?
Sasa kwa nini kuna mambo kwako hayajabadilika? Lazima ifike mahali umwambie Yesu, ninakuja kwako ili lile agano ulilofanya na mimi pale msalabani ambalo limebeba ahadi zilizo bora liwe halisi. Sasa unafanyaje? Jambo ambalo litakupeleka ni ile Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Maana yake kuna aina ya sadaka inaitwa sadaka ya agano. Tunaenda vizuri. Ile sadaka kazi yake ni kwenda kumkumbusha au kuactivate. Hivi kuactivate ni nini? Kwenda kulifanya lile agano. Yaani ni kama unajua sadaka, wapendwa, kiroho labda niwaonyeshe. Sadaka huwa ni kama waya. Yaani humu ndani tulifunga wiring ya umeme. Si ndivyo? Mnanisikia? Lakini ili tuupate umeme ambao uko kwenye transformer pale, ilibidi wale jamaa walete waya wao. Kuna ule waya nje. Kwa sadaka kazi yake ni kama waya kwenda kuchukua ule umeme ulio nje kutuletea humu ndani. Tunaenda vizuri. Maana yake pale upo, ila usipoenda TANESCO kulipa zile gharama za kuingiziwa umeme utapata mama sanga. Utaona majirani wako wote wana umeme, lakini wewe utaupata. Tunaenda vizuri. Kwa ninachoongea si kitu kipya. Ni kitu ambacho tayari Yesu amekwisha kukifanya. Ni kitu ambacho Mungu alikiweka mbele ya wana wa Israeli. Kwa wao wanachotakiwa kukitazama. Na ile neno sio tu kutazama. Mungu anapokuambia tazama, maana yake anakuambia tafakari. Mungu anapokuambia tazama, anakuambia tengeneza imani juu ya hicho unachokiona. Mungu anapokuambia tazama, maana yake anakuambia chukua hatua juu ya hicho kilicho mbele yako. Sasa kwani unatazama imekuwa video ile? Bwana asifiwe. Halo, naeleweka? Ninaeleweka. Kwa hiyo nitakupa mfano mwingine. Angalia ile Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 18. Nimekwambia kila msimu mpya nataka nichomoke hapa. Muda wangu umeisha. Isomee Mwanzo 6:18. Naam.
Mwanzo 6 mstari wa 18. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Rudia tena.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Basi Wapendwa, hayo maneno Mungu anasema hivi. Hapa Nuhu alikuwa bado hajaingia kwenye safina, au alikuwa ameingia? Nahitaji watu mnijibu, alikuwa ameingia? Lakini angalia Mungu anachomwambia. Anamwambia ili mimi nikuingize kwenye safina, tunafanya agano kwanza. Maana yake hii ni hatua mpya. Tunaenda pamoja. Hii ni nini? Ni hatua mpya. Kwa kuwa ninaenda kuwafuta wengine wote. Kwa mimi ninataka niingie agano na wewe. Hili lilikuwa linaitwa agano la ukombozi wa Nuhu. Liliitwa nini? Agano la ukombozi wa Nuhu. Kwa hiyo Nuhu kuwa mule ndani ya safina haikuwa imetokea bahati. Kwa Mungu hakunaga bahati. Mnanielewa? Kwa Mungu hakunaga nini? Bahati ni kwanza uliokoka, achana na hilo neno bahati. Chochote kinachotokea kwako sema ni neema ya Mungu. Sisi hizo lugha za watu ambao hawajaokoka ni kama zile lugha unakuta mtu ametoka mahali limetokea janga, anasema ise machale alinicheza. Yaani ukiona mtu anasema machale alinicheza, unajua alikuwa mshirikina. Kwa sababu chale zinachanjwa kwa waganga. Tulikuwa tunaenda sana kule kuchanjwa chale. Tunaenda vizuri. Sasa kuna agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim kwa ajili ya uzao wake. Ishmaeli alibarikiwa, lakini hakubarikiwa kiagano. Kuna baraka nje ya agano na kuna baraka ndani ya agano. Baraka nje ya agano, hata chuma ulete tu ambaye amezaliwa leo kwenye bahari kule, akiwa anarukaruka anafanya mazoezi ya kupita, Kuona wewe anaweza akanyakua kama huna nguvu za kutosha. Mchawi akiona tu kuna kakitu umeanza kananukia nukia mafanikio, usiku anakapuliza. Sasa unapoingia agano hili na Mungu ambalo linaitwa agano lililo bora, tunaenda vizuri kwenye huu msimu. Kwa lugha nyingine, mnaingia makubaliano na Mungu kwamba Mungu ndiye atakayekuwa msimamizi wako, na ndiye atakayekuwa mwezeshaji, na ndiye atakayekuwa mlinzi, na ndiye atakayekuwa mdhamini, na ndiye atakayekuwa mfadhili kwenye hilo agano. Kwa hiyo hata kije kinyamkela kinapigwa daflao. Lakini faida, kuna aina ya maroho. Nilikuwa nina shule moja ambayo niliiachia kati, niliwahi kuongelea roho zinaitwa mizimu, roho za familia. Na katika roho za giza, nguvu za giza zinazotesa, wapendwa, uchawi ni sehemu ndogo sana. Uchawi ni sehemu ndogo, unaogopa wewe tu. Mimi leo kwa level niliyofika, hata huyu mzee Remi hamna uchawi unayemgusa, lakini mizimu ya kwenu, yale madudu mashenzi sana, hayaangalii unanena kwa lugha, hayaangalii umeokoka. Huyu mama aliyenizaa ameokoka miaka 70 huko, na amekuwa mwaminifu katika neema ya wokovu, na ni muombaji, muombolezaji. Tunaenda pamoja. Lakini kuna changamoto fulani zilitokea katika familia yetu juu ya uzao wake, na yeye hakuelewa. Niliwahi kuwapa shuhuda, sisi tulizaliwa watatu, mimi ni wa mwisho kwa huyu mama. Kuna ndugu zangu, nilikuwa na kaka anaitwa Jafeti na dada anaitwa Hilda. Huyu mwingine akafa 99, huyu mwingine akafa 2003. 2011 nikiwa nimewekewa ratiba na baba yangu wa kiroho niwe ninaenda madhabahuni usiku kuomba. Ashukuriwe Mungu, na mimi nilikuwa mtii. Siku moja nasikia kama wazo linaongea, Samuel utakufa, utakufa. Afu na mimi nikawa napambana, si nitakufa nitaishi, nitakufa, si nitakufa nitaishi. Nimefika kanisani, namshukuru Mungu, naisikia ile sauti wazi wazi. Nikawasha taa zote za kanisa, ilikuwa saa 8. Nikatoka nje, namuuliza mlinzi, kuna watu wananisemesha, ananiambia hamna mtu. Baadaye nikasikia, Samuel hujaelewa. Nikaanza kukemea, nilikemea jasho inatoka. Afu sauti ile nikimaliza kuomba iko pale pale, Samuel usipotengeneza utakufa. Ikabidi niulize, ni nani wewe? Akaniambia mimi ni Bwana Mungu wako. Nikamwambia kwa nini unaniambia nitakufa? Ananiambia nimekuambia usipotengeneza mauti inakuotea. Nikaomba msamaha kwa sababu nimemkemea Yesu. Akaniambia chukua diary yako, kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho ukifahamu. Akaniambia andika mwaka aliozaliwa kakako na mwaka aliokufa. Nikaandika. Nikamwambia najua amezaliwa 61, amekufa 99. Akaniambia hujui ninachotaka ujue. Nikaandika. Akaniambia weka sawa sawa huko mwisho. Akaniambia andika namba 2. Andika mwaka aliozaliwa dada yako aliyekuachia ziwa na mwaka aliyokufa. Nikaandika amezaliwa 1965, amekufa 2003. Akaniambia andika na mwaka uliozaliwa wewe. Mwisho nikajua mwaka wa kufa, nikagoma. Nikaogopa. Akaniambia najua unachoogopa, andika mwaka huu unaoishi saizi. Nikaandika 2011. Nimezaliwa 1978 hadi hapa. Alafu akaniambia hesabu umri aliozaliwa kaka yako hadi umri aliolala mauti. Nikahesabu nikakuta nimepata 38. Akaniambia andika. Nikaandika. Akaniambia hesabu umri aliozaliwa dada yako hadi umri aliyokufa. Nikahesabu na yeye nikakuta 38. Nikashtuka. Akaniambia mbona unashtuka? Nikasema sijawahi kuwaza kama hao wote walikufa mwaka unaofanana. Sijawahi waza. Hata mama wakati namwambia alishangaa. Hakuwahi waza. Wote walikufa wana umri huu. Alafu akaniambia umri ulionao. Kipindi kile nilikuwa na miaka 33. Akaniambia na wewe umebakiza 5 ufe.
kama walivyokufa ndugu zako. Nikamwambia hii imetokea wapi? Akaniambia umeuliza vizuri. Wazi wazi tunaongea na mtu. Akaniambia hii inafuatilia tumbo la uzazi la nyumba ya mama yako. Kuna maagano ya damu. Kwa kuna miungu mizimu ya kule inawatandika. Nikasema kwa nini unaniambia mama? Mbona huyu mama ameokoka tangu mwaka wa 70 na ni mwaminifu kwako? Akasema ni mcha Mungu wangu mzuri, tena ni mtumishi wangu. Lakini haijaandikwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Akaniambia nina kazi na wewe, sitaki ufe kama walivyokufa ndugu zako. Ndio maana nimekuja kukusemesha ili kuna mahali twende. Ile kwamba mama yako ameokoka ni kweli, na alikuwa anaombea watoto wake ni kweli, lakini kuna kitu hakujua juu ya nguvu ya mizimu inavyosimamia agano lililokaa kiuhalali. Kuna vitu havijawahi kushughulikiwa. Wameokoka lakini hawakujua kuvishughulikia. Roho wa Mungu akanifundisha, nikampigia mama huyu simu, tukaingia kuomba. Naongea huyu hapa anajua, tulishughulikia naye. Tukaingia kuomba na mama kushughulikia ile kesi. Leo hii naingia miaka 47. Nilikuwa nimeokoka. Mama aliyenizaa mlokole, baba niliye naye mlokole, tena ni wacha Mungu. Lakini mizimu ilikuwa inakula watoto kama ugonjwa wa kideli unavyokula kuku. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini nimekupa mfano huu? Unapoingia agano la baraka katika msimu huu wa Yordani, wewe na Mungu, roho zote ambazo huwa zina madai kiagano zinapokuja zinakuta kuna agano lililo bora, kwa hiyo zinakosa haki ya kuzuia ustawi wako. Chapia Yesu makofi. Hicho hakuna eneo ambalo huwa kila leo nilikuwa ninamlilia Mungu kuchomoka kwenye eneo linaloitwa umaskini. Siku moja nilikuwa naomba, nikahamishwa nikapelekwa kijijini kwetu upande wa baba pale Rupira Makete. Nikaonyeshwa nyumba, yani hakunaga aliyekuwa tajiri. Aliyekuwa tajiri mmoja, na alikuwa mshirikina kweli. Alikuwa mshirikina, anatoa kafara za ndugu zake. Wote walikuwa wanaishia maisha ya kawaida. Afu Roho wa Mungu akaniambia, na wewe unafikiri utasogea wapi? Kuna nani katika baba zako ambaye alinitegemea mimi akafanikiwa? Nikasema kwako hakuna mafanikio. Akasema kwangu kuna mafanikio. Lakini hawakuwa na maarifa haya kwamba kuna agano la umaskini kwenu. Na nikaonyeshwa lile agano. Nikaota nimeenda kijijini, kimekuja kimbwa kimening'ata mguu. Na niliwaeleza tafsiri ya mbwa ina tafsiri nyingi, lakini tafsiri moja ya mbwa, ukiota mbwa ni roho ya umaskini. Nimejuaje? Katika kitabu cha Luka kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Alikuwa anakula na mbwa wanamlambalamba. Kwa nikaambiwa kuna agano la umaskini. Nikaanza kulishughulikia. Atukuzwe Mungu, nimeshaliondoa. Kwa mimi nitaenda kuwa tajiri mlokole wa kwanza bilionea. Mlokole wa kwanza bilionea. Yaani mimi inaanzia kwangu na kizazi changu. Na wengine ndugu wote watapitia mlango wa Samueli. Mnanielewa? Kwa hiyo ninatamani hichi kitu, wangapi wamenielewa? Wangapi? Wangapi? Kwa ninatamani Jumapili ile ya mwisho. Mnaonaje kabla hatujaingia mwezi wa 7? Mnasemaje waungwana? Tuje tusimame hapa. Tumeshika sadaka zetu. Lakini kila mtu utakuja hapa, nitakupa karatasi yako nyeupe. Alafu tutamwambia Yesu karibu nawe kaa hapa. Kwa kila mtu utakaa kwenye kiti. Alafu kiti kingine utakiweka mbele kwa imani. Utamkaribisha Yesu. Alafu unamwambia leo nataka tusaini hapa kitu kinaitwa agano la mafanikio na umiliki.
Ambalo umeliufanya pale msalabani kwa ajili yangu. Leo hapa tukimaliza hapo tunapanda madhabahuni na sadaka zetu. Utaiona hiyo nguvu itakayoshuka, ile ya kuvuka kwenye mlango ile cha mtoto. Na nielewa, roho za kwanza zitakazojifunua ni mizimu. Na siku hiyo wamama mje mmevaa kaptula ndani. Sasa unaelewa, mizimu mtu anapokuwa ameokoka huwa inamtandika kwenye uchumi kuliko maelezo, ili amuone Mungu wake hawezi, awe kila siku ananungunika. Wapendwa, yatosha, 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 yatosha. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri katika umaskini wake, ijapo alikuwa tajiri tangu mbinguni. Haiwezekani uje uzeeke halafu uwe wa kawaida. Unajua hata maiti ya mtakatifu huwa ina heshima. Lazima uache alama duniani. Sio watu wanasimama kusoma wasifu wa marehemu, yani kwamba alizaliwa akapita hapa kuishi, yani hamna chochote ulichoacha, hamna kwamba ulisaidiaga yatima. Wewe unakufaje kiasara? Hamna kwamba kuna watu waliwapa mitaji, hakuna kwamba alijengaga kanisa, hakuna kwamba aliwafanyia hivi mashemasi, hakuna kwamba kuna wachungaji aliwahudumia. Wewe unaendaje kiasara? Usikubali kuchomoka kama hujaacha alama. Usikubali. Umenielewa? Hii hali ambayo unaiona ni kwa sababu kuna namna ambayo ninajua ninapambana nayo. Kwa hiyo hii ni gharama tu. Haleluya. Na sasa imekwisha. Imekwisha.